Habari yako kaka?
Salama salama.
Pole na msiba.
Asante kwa kweli, msiba umetufika, basi hatuna budi kupokea. Yep.
Labda taarifa za msiba ulizipata katika mazingira gani?
Ukweli nilipata nikiwa nafika nyumbani. Nilipofika nyumbani tu, unajua mchana tunakuwa busy, kwa hiyo tunakuwa hata muda wa kushika simu wakati fulani haupo. Nilipofika nyumbani tumejaribu kugusa simu sasa kuona nini kimeendelea mchana, ndipo nikakutana na hizo habari. Kiukweli nilijikuta mwili umeisha nguvu kabisa. Ya, asante Mungu anaendelea kututia nguvu. Yeah.
Okay, ukiwa kama producer, labda rais alikuwa na mchango gani katika kazi yako?
Kiukweli tunaishiwa hata maneno ya kuzungumza kwa sababu rais wetu Magufuli ni miongoni mwa marais au la niseme ni rais pekee ambaye kiukweli hakuna sekta ambayo haitamkumbuka. Binafsi kwenye eneo la muziki ni rais pekee ambaye alikuja na maono makubwa kwa ajili ya kuinua wanamuziki, na kuna wakati alitengeneza platform ya kuonana na wanamuziki ili kuzungumza, na ameshazungumza na wanamuziki mara kadhaa. Kwa hiyo amekuwa na mchango mkubwa sana kwa sababu muziki unapoinuliwa na sisi kwetu maproducer tunapata neema pia. Yeah.
Tunaona rais amefanya vitu vingi sana, vitu vya maendeleo, lakini kuna waimbaji wengine ama maproducer wengine hawako katika kumuunga mkono rais, au labda tunawazungumziaje?
Mbali na kusema tu waimbaji au maproducer, lakini mwananchi kwa ujumla ambaye haipo tayari au hakuwa tayari kumuunga mkono hayati rais wetu Magufuli, nafikiri atakuwa na upungufu kidogo wa kufikiri, kwa sababu hayati Rais Magufuli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatamani kuinua wanyonge kwenda kwenye hatua nyingine kabisa ya maisha, na alikuwa na ndoto kubwa kuinua nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya wananchi kukaa kutafakari na kuona makubwa aliyoyafanya rais, na ikiwezekana kubadilisha mtazamo na kumuunga mkono. Naam.
Je, mpaka sasa labda kuna kikundi chochote cha kwaya ama waimbaji binafsi wamefika katika studio zako kwa ajili ya kuandaa wimbo wa kumuenzi?
Naam, tumeshaandaa nyimbo tayari, tumeshaandaa wimbo mmoja tayari, na bado kuna ratiba kadhaa wa kadha. Kuna ratiba kama tatu ambazo tayari ziko mbele, tunaendelea kuandaa. Tumeguswa kama nilivyosema kabla, studio yetu JB Production tumeguswa sana na kuondokewa na rais mpendwa wetu, na waimbaji kwa ujumla pia wameguswa, ndio maana tunaendelea kuandaa nyimbo kadha wa kadha. Naam.
Okay, tunaona studio yako inafanya vizuri sana na lakini hatujajua kwamba tunaona yani unafanya vizuri, una rekodi nyimbo nzuri na waimbaji wengi wanakuja, hatujajua JB Production ilianzaje mpaka kufika pale.
JB Production ni huduma, mimi huwa napenda kusema hivyo. Ilianza kama huduma kwa sababu mimi kama producer, mwanzilishi, nilitokea kwenye kwaya. Nilikuwa napenda kumsifu Mungu, lakini changamoto kubwa ilikuwa kwenye mnapotaka kwenda kurekodi kama kwaya. Tulikuwa tunakutana na challenge nyingi nyingi studio. Baadaye nikaona kama ndivyo mimi nina uwezo, najua muziki, ni mwalimu, kwa nini nisianzishe studio? Basi nikaanza kujikusanya taratibu, then baadaye ikaja ikawa studio na tukaanza kuhudumu kama hivi mpaka sasa naendelea. Naam.
Inasemekana kwamba producer lazima ajue kuimba. Hili kwa JB likoje? Unajua kuimba nayo ni ama?
Of course, huwezi kuwa producer kama huwezi kuimba. Yaani ni sana mwalimu ambaye hakusomea anachokifundisha, ni ngumu sana. So mimi ni mwimbaji mzuri tu, isipokuwa siwezi kuimba kwa sababu mimi nawafundisha watu kuimba. Nikisema niimbe sitakuwa na muda wa kujigawa, maana nita concentrate kwenye vitu vyangu, sitaweza kuandaa watu ambao wanataka kuimba. So nimeona ni deal na watu wengi ambao wanamtumikia Mungu, then mimi nawaandaa tu, siimbi mimi. Naam.
Mara kwa mara waimbaji wamekuwa wakilalamika maproducer huwa wanachelewesha kazi. Hili kwa JB lipo vipi?
Mimi nasema kuchelewesha kazi kwa mwimbaji, producer anapofanya hivyo ni utoto. Ni utoto wa kazi au wa industry, anakuwa bado hajajua. Moja ya kitu ambacho wateja au waimbaji au walaji wa huduma yote tunaoifanya wanatarajia kukipata kwako ni kupata kitu, I mean kupata matokeo on time, timely service. Anapopata kazi yake kwa muda anafurahi zaidi kuliko hata ubora wa kazi yenyewe. So sisi tumejitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kazi zinatoka on time. Hilo sisi kwetu lishasahaulika, halipo tena. Naam.
Okay, labda katika upande wa changamoto, ni changamoto ipi nzito ambayo ushawahi kukutana nayo katika kazi yako?
Changamoto kubwa, changamoto ziko nyingi kwenye industry yetu ya music, lakini kubwa ambayo naweza nikasema ni kubwa ya kwanza ni waimbaji kutokufahamu wanachokifanya.
Mziki wa Injili umekuwa ukishuka Tanzania kwa sababu ya waimbaji wenyewe wahusika ambao walitakiwa waipandishe mziki na hawajui wanachokifanya, wanajikuta wanaushusha, wanapromote mziki. Ukiangalia sasa hivi currently mziki wa Bongo Flava unaonekana kuwa juu kuliko gospel. Kwa nini? Kwa sababu waimbaji wetu hawajajua, wanashindwa kucompete na soko lililopo, kwa wanajikuta wanafanya vitu chini ya viwango. Sasa sisi ni maproducer wapikaji tu, akiniletea miogo nitapika miogo, akiniletea unga nitapika ugali. Siwezi kupika mchele kama umeniletea vitunguu. Napika kile kitu kilichoniletea wewe kama mwimbaji. Hiyo ndio challenge kubwa.
Mbali na changamoto, faida zipi ambazo umezipata kutokana na kazi yako? Unajua umeanza miaka mingi sana.
Of course, mimi huduma hii nimeanza mwaka 2007. Faida ziko nyingi tu, faida ziko nyingi. Ya kwanza ni mafanikio yangu ya kiroho. Kama nilivyosema kabla kwamba mimi nilianza kama huduma. Of course sio kama huduma, nilianza huduma, niliamua kusupport waimbaji wafanye huduma ya uimbaji. So mafanikio yangu makubwa ni kwamba nimewashawapigisha hatua wengi. Waimbaji wengi wanamsifu Mungu sasa hivi kupitia mikono yangu. Lakini pia mafanikio mengine makubwa ni kufahamiana na watu. Sasa hivi nafanya kazi duniani. Nafanya kazi na watu wa Marekani, Uingereza, Ujerumani, East Africa, Africa kwa ujumla wake. So hayo ni mafanikio makubwa ambayo sio rahisi tu kuyafikia. Naam.
Okay, huu ni mwaka 2021. Nini tutaraji kupokea kutoka kwako?
Kuna vitu vingi, kuna mikakati mikubwa ambayo tunaiweka. Sitaki kuexpose sasa hivi, lakini kuna jambo kubwa linakuja zuri ambalo nina imani litainua waimbaji wengi wachanga. Hasa mimi nimelenga waimbaji wale wachanga ambao wanashindwa kuzifikia ndoto zao. Natamani kuwasupport kwa namna mbalimbali na kuna mkakati mzuri ambao utawapeleka hatua fulani waimbaji wachanga. Naam.
Chochote kile ambacho tukifahamu toka kwa producer JB na tukitaka sasa ni mtu akitaka kufika kwa kufanya kazi na wewe ni taratibu zipi azifuatilie.
Naam, mwimbaji yoyote ambaye anaanza au aliyeanza, aliyeumizwa kwa namna yoyote, JB ni eneo pekee ambalo akifika atapata faraja, atainuliwa tena upya. Na sisi tunadili na vitu mbalimbali. Tunadili na audio, tunadili na video production kwa viwango vya hali ya juu. Lakini pia tunadili na kufundisha watu waimbaji, kwa maana mtu anaweza kawa na sauti lakini hajui kutunga, hajui anzie wapi. Lakini sio hilo tu, mtu anakuta hana fedha lakini ana kitu moyoni, basi wote wafike JB Production. Na ili kutufikia kwa urahisi kwa ulimwengu wa sasa hivi ni kupitia tu namba za simu ambazo ni 0658 79 76 79. 0658 79 76 79. Basi ukitumia hiyo namba utatufikia na tutajua namna ya kukuhudumia.
Labda hapa mwishoni tuorodheshe hata nyimbo tatu ili mtu afahamu kwamba hizi nyimbo ndizo zilizopikwa kwa JB Production.
Oh wow. Hapo sasa mtangazaji huwa inakuwa mtihani kwangu kwa sababu ninafanya kazi usiku na mchana, nimetengeneza waimbaji wengi wengi wakubwa kwa wadogo. So huwa nashindwa kutamka kwa sababu siwezi kuwamaliza. Na nikitamka fulani na mwingine nikamwacha nitaonekana. Kikubwa tu waingie mtandaoni wajaribu kuangalia nyimbo ambazo zina nembo ya JB Production, video pamoja na audio, basi hao ni waimbaji wetu. Lakini ukweli ni kwamba hapa ni kituo cha waimbaji wakubwa wote unaowajua, lakini pia waimbaji wadogo ambao wanaendelea kukua, tunatamani wafike kwenye vile viwango vya waimbaji wakubwa. Amen.
8 mara 6 ngapi?
Naam.
8 mara 6.
8 mara 6. I say 8 mara 6 ni 54.
4 mara 7.
28.
Mara 8.
Ngoja nikachukue calculator bwana.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru.